Hi my beautiful people. Well, leo tutazungumzia ni kwa nini foundation yako haikai vile ambavyo unataka. So please, before even we start our today's class, please subscribe. Utaona kengele utaibonyeza. Baada ya hapo, please like, share pamoja na comment kwa yule ambaye unampenda.
Twende tukaone ni kwa nini foundation yako haikai vile ambavyo wewe unataka ikae, au ni kwa nini foundation yako haikai kama makeup artist wengine ambao huwa unawa admire. Kwa nini foundation yako haikai kama other makeup gurus? Kwa nini foundation yako haikai vile ambavyo ukikaa unawaza kwamba my foundation nataka ikae moja mbili tatu? Yaani the key point is kwa nini foundation yako haikai vile ambavyo wewe unahitaji. So kitu cha muhimu cha kuwa nacho kwanza kabisa ni kwenye ngozi yako. Ni nini ambacho unakitanguliza kabla ya kupaka foundation? So hakikisha una primer, and primer ambayo mimi naitumia ni hii hapa from my sister to share, inaitwa Max Factor Miracle Prep. Hii ni 3 in 1, ina beauty protector pamoja na primer. Kwa hiyo ndio primer ambayo mimi naitumia. Okay, hii ndo ambayo mimi naenda kuitumia. Kwa hiyo hii hapa nitaweka tu amount kwenye ngozi yangu namna hiyo. Okay, baada ya kumaliza kuweka vizuri kabisa, nitaenda kwenye upande wa brush, nitakuja kuisambaza primer yangu vizuri kabisa. Yes, nitahakikisha primer yangu inakaa vizuri, na nikimaliza kuipaka nitaipa muda kidogo ili ikae vizuri kwenye ngozi na iweze kushika vizuri kwenye ngozi. Muda huo primer yangu inakauka vizuri kwenye ngozi, nitakuwa nikitafuta foundation ambayo mimi nitaenda kuitumia kwa siku ya leo. Kwa hiyo upande wa foundation, nitaenda kutumia foundation hizi. Hizi hapa foundation mbili zinaitwa Mua Academy, Mua Makeup Academy. Yes, hizi ni foundation ambazo kwanza kabisa ni kavu. Mbali na kuwa kavu, hapa tunaambiwa kwamba ni long wear matte. Long wear matte inamaanisha kwamba ni foundation ambayo ni kavu na unaweza ukaikaa nayo muda mrefu zaidi bila kuchuja. And finish long wear matte finish foundation. Kwa hiyo ni foundation ambayo iko vizuri. Apart from that, nikigeuza kwa huku nyuma, foundation inaniambia kwamba ni pro base, kwamba ni base ambayo ni nzuri and full coverage, ina coverage. Kwa hiyo tutaenda kuona kwa mimi ambaye nina hizi dark spots itaenda ku act kama ambavyo inatuambia hapa mala. And long wear formula with a matte finish, yani ni kavu and blends easily. Kwa hiyo ina blendika vizuri kabisa na kwa urahisi. For shine control that lasts all day. Kwa hiyo nita kwenda kuipaka foundation. Kwa hiyo hizi ndo foundation mbili ambazo tutaenda kuzitumia kwa siku ya leo. Hii hapa ni light, hii hapa ni dark. Kwa hiyo I'll mix these two ili kuleta rangi ya ngozi yangu ambayo nitakuwa naipaka. Okay. Kwa hiyo tumeshaelezea foundation. Twende sasa tukaanze kuona ni kwa nini foundation haikai vile ambavyo wewe unahitaji. Moja kati ya vitu vya kuzingatia, zingatia pia aina ya ngozi ulionayo. Je, ngozi ambayo ulionayo wewe inaendana na foundation ambazo unazitumia? Kila mtu ana aina yake ya ngozi. Kuna sisi ambao tuna oily skin, kuna watu ambao wana dry, kuna watu ambao wana combination, sensitive, normal skin. Kwa hiyo hizo aina zote za ngozi hakikisha unazi consider kabla ya kwenda kuanza kulalamika kwamba kwa nini mimi foundation yangu haikai vile ambavyo mimi nahitaji. Baada ya hapo, je, foundation ambayo mimi naitumia ndo rangi yangu?
Yaani ile foundation ambayo wewe unaitumia kwamba au unalalamika kwamba foundation yangu ni mimi haikai kama other makeup artists ambavyo zinakaa. Kwa hiyo angalia pia, je, foundation ambayo unaitumia ni rangi ya ngozi yako? Sometimes haikai sawa kwa sababu sio rangi ya ngozi yako. Yes, nadhani hivyo ni vitu vichache tu vya kuzingatia katika upakaji wa foundation na kwa nini foundation yako haikai vile ambavyo wewe unahitaji. Kwa ndani foundation yangu iko hivi, kwa hiyo nitaenda kwanza kuipaka.
I never wanted someone to take control. I let you take control.
Okay, ni amount kidogo tu, tuende tukaone namna gani ambavyo inafanya kazi. Je, ni full coverage kama ambavyo inatuambia? Nitarudi kwenye brush yangu hii ya mwanzo kisha nitaanza kuipaka. So kwenye upakaji pia wa foundation huwa tunaangalia pia brush ambazo wewe unakuwa unazitumia. Sometimes brush inakuwa imetumika muda mrefu sana pasina kusafishwa. Kwa hiyo hakikisha brush yako inakuwa ni safi. Hakikisha brush yako ni safi na haijatumika muda mrefu. Nikiwa namaanisha kwamba haijatumika muda mrefu, nikiwa namaanisha kwamba sio kwamba yaani kwamba umeitumia tangia mwaka juzi, imetumika muda mrefu bila kuoshwa, bila kusafisha, kwa sababu sometimes huwa zinaganda. Kwa hiyo hakikisha unasafisha brush yako kabla ya kwenda kuitumia na kabla ya kuanza kulalamika kwa nini mimi foundation yangu haikai vile ambavyo ninahitaji ikae. And kama wewe ni mpenzi wa kutumia sponge, hakikisha sponge yako ina unyevu, isiwe sponge kavu. Ikiwa sponge kavu haitokuletea matokeo yale ambayo wewe utakuwa unayahitaji. Kwa hakikisha kwamba foundation yako ni sorry, hakikisha sponge yako ina unyevu kabla ya kwenda kuanza kuitumia. Kwa hiyo ni swala la kutumia brush na kutumia foundation. Lakini kwangu mimi huwa napenda kuanza kutumia kwanza brush kabla ya kwenda kuanza kublend na foundation. And ukiwa unatumia brush hakikisha unakanda, usifute. Kwa mfano, tuchukulie mfano hapa. Hapa kuna nani nyingi, lakini ukiwa unafuta hivi haitakufanyia ile coverage ambayo wewe unaihitaji. Kwa hiyo ambacho huwa tunakifanya, hakikisha una tap, hakikisha unakanda. Okay, hapa tulikuwa tunafuta, kwa hiyo ngoja tuone. Unaona, ukikanda hata coverage inaenda kwa kubwa. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa foundation yangu. Hakikisha jamani unakanda, usifute. Foundation haikai vile ambavyo unahitaji kwa sababu ya mambo mengi, likiwemo mojawapo ni kwenye kufuta foundation. Usifanye hivi, hakikisha unaikanda. Ikande foundation yako ili iweze kukuletea matokeo yale ambayo wewe ulikuwa unayategemea kwenye mipango yako au ulikuwa unayategemea kwenye kichwa chako.
Now baby, just go ghost. Ooh, hey. You called, I let you in and four walls. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe. 'Cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around. We're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close, too close. So baby, just go, go.
Okay, so guys, unaweza ukaona kile ambacho kimeandikwa foundation kile foundation ni cha kweli na imetufanyia coverage kubwa kabisa. Unaweza ukaangalia hapa palikuwa pana dark spots lakini hazipo. And ni kavu jamani, jamani, jamani. Mashallah, mashallah. Ni kavu, yes. It's a long wear foundation.
You so much kwa wewe tayari umesha subscribe, ume like, comment and umeshare kwa yule ambaye unapenda kushare naye. And hivi ndivyo ambavyo foundation yangu mimi ilikuwa imekaa. Kwa hiyo please fuata step zote ambazo nimejitahidi kukuelezea and tutakuja kupeana feedbacks. And this is my final look, guys. Thank you so much kwa support yenu. Thank you so much kwa nyie ambao mnauliza maswali. Thank you so much kwa yule, yani kwa kila mtu ambaye huwa ana join na sisi hapa. So please subscribe kama bado and see you next time. Nawapenda nyote. Bye.